Nikasema naja zangu hapa nyumbani, maiti yu wapi? Maiti hayupo. Yuko wapi? Yuko wapi? Chake. Chake sehemu gani? Pujini. Nikaambiwa yuko Pujini. Nikatoka mimi nikasema naja zangu hapa nyumbani aliko mama yangu. Lakini ni kwenye gari nataka teremka barabarani, nikapigiwa simu nikaambiwa njoo zako moja kwa moja mpaka hospitali. Nikakaa kule hospitali, tukakaa mpaka yule maiti akafanyiwa vipimo. Alipokwisha fanyiwa vipimo tukaambiwa sasa maiti wenu mchukueni. Nikamwambia mie nikaitwa mie kwa sababu ndiye dada mkubwa ndiyepo hapa. Nikamwambia mie maiti siwezi nikamchukua. Kwa sababu gani? Mie huyu sijajua kifo chake ni nini. Mpaka nielezewe kana kufa kwa sababu gani, kwa sababu mimi taarifa ya msiba ninaipata hivi kijuujuu tu, sijapata taarifa ya kuwa huyu mtu alikuwa akiumwa. Sasa kwa hiyo mie siwezi kuchukua maiti. Haya, nikaondoka pale. Nilipokushaondoka pale, nikaenda nikawashauri wale wenzangu, kwa sababu maiti ni wawili. Nikaenda nikawashauri wale wenzangu, vipi maiti tuwachukua? Mie sitaki wangu mie nichukue, kwa sababu saa hizi sina pa kwenda naye, jua lishatua, lishafika saa 12:30. Hata tukitoka Chake, hata tukifika hapa kuzika itakuwa ni usiku, na maiti ndio ni kama hivi. Hata ikifika kesho maiti pengine itakuwa kashaharibika, wakati huku yumunchwari abakie huku huku. Askari yule akanilazimisha kuwa lazima achukuliwe. Nikamwambia nyumbani kule hakuna nchimba kaburi. Wakasema ikiwa ni hivyo tutapiga simu wapi kituoni, kuletwe watu huku JKU waje wachimbe kaburi. Sasa kwa vile nikaona ishakuwa ni lazima lazima, mimi nikamwambia mimi lazima yangu ni kuwa nijue kifo chake ni nini. Kifo chake nini, kinaanzia na nini? Lakini ndio sikupata ule unini, kwa sababu mimi ni mwanamke na yule mwenzangu tuliokuwa shirika akasema bora tuwachukueni tu, kwa sababu ni gharama leo kuja tukaenda zetu kisha na kesho tukaja tena. Basi tukachukua maiti wetu, sisi tukaja zetu hapa nyumbani. Tukafika usiku hapa, maiti akazikwa kama mida ya saa 4. Maana tulazimisha lazima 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 azikwe. Sasa sisi hatujua kama wanaona kitu gani wenye wao. Maana wasingali tulazimisha usiku lazima lazima tu azikwe
Kwa hiyo mkazi kaja sanga.
kama mida ya saa 4 usiku.
Inshallah. Tuambie jina lako ni nani?
Mimi naitwa Bikombo Osman Hamadi.
Asante.